Ndugu zangu wapendwa, karibuni tusikilize maisha ya mtakatifu wa leo, na leo ni Mtakatifu Antoni Maria Zakaria, padre na mwanzilishi wa shirika, ikiwa leo ni Julai 5. Antoni Maria alizaliwa Cremona, mkoa wa Lombardy nchini Italia mwaka 1502. Alipokuwa bado mtoto mdogo, baba yake alikufa ghafla. Mama yake alimlea mwanaye katika uchaji wa Mungu, akamfundisha kuwapenda na kuwatunza maskini. Alikwenda kujifunza uganga katika chuo kikuu cha Padua huko Italia. Wenzake walizoea kumdhihaki kwani alikwenda kusali kanisani mara kwa mara. Alipopata umri wa miaka 22 alifanywa kuwa daktari mjini Cremona alimozaliwa. Alipokuwa akitibu miili ya wagonjwa, kamwe hakuacha kuziponya roho zao pia. Alipendelea kuwatibu hasa wagonjwa na maskini. Akishauriwa na Padri Marceli wa shirika la Wadominikani, aliacha kazi ya uganga akajifunza elimu ya upadre, hatimaye akapadrishwa. Zamani zile mjini Cremona kulikuwa na fitina miongoni mwa watu, walichukiana na wale hawakwenda kusali kanisani, walifuata mwenendo wa dhambi. Mafundisho ya Padre Antoni Maria yaliwafundisha wakosefu kumrudia Mungu na wakarudisha wengi. Kwa kusudi la kupata msaada zaidi wa kazi hii, yeye mwenyewe Maria Antoni Zakaria alianzisha shirika moja la mapadre na shirika jingine la masista ambalo waliwashangaza watu kwa matendo yao mema, hasa kwa ibada yao kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Hilo shirika la mapadre linaitwa wa Barnabite. Mtakatifu Antoni Maria Zakaria ndiye alianzisha desturi ya kuabudu sakramenti ya Ekaristi kwa masaa 40, ikiwa ni kumbukumbu ya muda aliyoshinda Mwokozi kaburini kabla ya kufufuka. Alikufa mwaka 1539. Mtakatifu Antoni Maria Zakaria, utuombee. Na kutakia siku njema.